Kwa Hersi Engineer wamekaa wanapanga kikao kizito.
Kwa Said.
Hii picha unaweza ukaizumu hapo kwenye kioo ili Watanzania waweze kuiona, wasifikiri nadanganya Simba. Sisi hatumuogopi Ambokile, ni mtoto mdogo, ni mtu mdogo sana kwenye hii taifa. Hana hata Christmas 5 hapa Dar es Salaam.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media. Mbele yako ni shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, Dr. Mohamed Hamis anajulikana hivyo. Hapa tunakwenda kuzungumza yale ya kimichezo ambayo mara nyingi ambayo tunakuwa tunafanya hivyo. Kaka, uko poa?
Niko poa, niambie.
Kabisa.
Alhamdulillah.
Ni siku nyingine tena.
Kabisa, nashukuru Mungu ni Mei Mosi. Nichukue nafasi hii kama mshabiki wa soka Tanzania, kama mwanachama wa klabu ya Simba, kama mdau wa soka nchini, kama shabiki, lakini pia kama mchambuzi, lakini pia kama mwanamaendeleo wa Tanzania, kuwatakia wafanyakazi wote sikukuu njema ya Mei Mosi na kuwapa morali, kuwapa hamasa, ari, wafanye kazi kwa bidii, wakizingatia sheria, utu na wajibu, na kila mmoja awe na nafasi ya kufanikiwa kupitia kazi ambayo anaifanya. Happy, tunasema ni happy Mei Mosi. Yeah.
Bana sawa. Tuanze na La Voice au tuanze na wapi?
Kokote tu ndugu yangu, maana kote kwa moto.
Umesikia huko lakini ndugu yenu yule, lakini ni ndugu yenu yule.
Nimesikia bwana. Haji ameakanyaga. Huwezi kumdhalilisha bosi wako kiasi hicho. Kule ni kumfedhesha bosi wako. Kwa sababu unajua unapokuwa mtu ni bosi wako, kwanza anakuamini, anakutrust. Mimi kuna bosi wangu mpaka account number yake mimi naijua, yani password ya ATM card yake mimi najua. Na pia ananipa kadi, kachukua milioni 5, kachukua milioni 10. Maana yake amekuamini.
Amekuamini.
Inawezekana password ambayo mimi amenipa account ya kadi yake ya benki, mke wake labda hajampa, haijui, au mtoto wake haijui. Lakini kwa sababu ni wewe amekutrust, kwa sababu ya ukaribu ambao uko nao, urafiki nao umejenga muda mrefu, anakuamini, anakupa siri nyingi za mafanikio yake, za maisha yake na familia yake. Lakini siri hizo wewe unakwenda kuzimwaga mtandaoni, kuzimwaga kwa watu ambao hawahusika navyo. Haji anapaswa muombe radhi GSM, anapaswa muombe msamaha mkubwa sana GSM, anapaswa muombe Haji, anatakiwa aombe radhi na msamaha wa kufa mtu. Unaelewa vizuri? Wakufa mtu. Kwa hiyo sasa ukiangalia kwenye maadili sisi wa Tanzania, kwenye maadili ya Watanzania nini yatakiwa kufanya? Tumefundishwa kwanza kujali utu wa mtu. Mimi na wewe tunaheshimiana.
Ndio.
Mimi wewe ukiniambia siri zako sipaswi kuzitoa kwa mtu mwingine kwa sababu hazimuhusu. Kuna kitu cha defamation, kuharibu jina la mtu. GSM ni brand kubwa. Kansela Sara ni brand kubwa na hakuna asiyejua, ni wafanyabiashara wakubwa hapa Tanzania. Wanalipa kodi serikalini, unaelewa? Leo unakuja kumchafua mtandaoni inakuwa sio jambo jema, inakuwa sio jambo zuri, unakuja kumdhalilisha. Hata kama ni taarifa za kweli, lakini hazikupaswa kuletwa kwa jamii kwa sababu ni mambo ya personal. Umeelewa vizuri? Ni mambo ya personal.
Sasa.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba anapaswa aombe radhi Haji Manara, amombe radhi GSM, amombe radhi Kansela kwa kumchafua na familia yake. Leo unakwenda kuiambia jamii kwamba mke wa GSM amechonga shepu, amekuwa nini, mke wa Kansela Salah amechonga shepu. Haya yote ya nini yakuja kuyatoa mbele za watu? Wewe unakuja kuzungumza kwamba GSM anahonga mastaa wengi, hata Iliola ishaye kumuonga. Yote haya ya nini haya? Hatukupaswa kuyajua sisi jamii. Haya yalikuwa ni maisha yake personal. Kwani yeye Haji ameonga watu wangapi ambao sisi hatuwajui? Sio watu wengi tu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kakosea na muungwana ni vitendo.
Tutame.
Ukivuliwa nguo huchutama. Atoke radhi, aitishe presi, aombe msamaha, amombe GSM msamaha, amombe Kansela msamaha, lakini atuombe wa Tanzania msamaha kwa kutetea siri za mtu ambaye hatukupaswa kuzijua. Unaelewa vizuri? Maana yake jamii yetu imepokwa na maadili. Kwa Haji anapaswa kuomba radhi kabisa hadharani pasipokuwa na kificho, kwa sababu GSM ni familia ya mpira, ni mtu ambaye ana mchango wake mkubwa pale klabu ya Yanga. Jamii inamjua na serikali inamtambua, anapaswa kuja kuomba radhi kwa sababu yale mambo ya chumbani ambayo yeye aliambiwa na GSM hakupaswa kuyaeleza hapa mtandaoni. Kumdhalilisha bosi wako, umemkosea heshima na kumdhalilisha. Nadhani kama GSM au Kansela anaweza akamsamehe. Inawezekana pia akamfukuza pale kwenye ile ofisi yake pale. Unajua hata ofisi ya Haji Manara ya TV yake iko pale GSM, gorofa namba 5. Anaweza akafukuzwa pale sababu halipi kodi pale, anakaa bure. Kwa anaweza akamfukuza kuanzia leo.
Ya, bana, tuzungumze na upande huu. Tayari hivi sasa Simba wapo katika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, na moja ya kitu ambacho watu wana Yanga wenyewe wasema hawakai mjini hapa kwa fujo zenu ambazo mnazifanya. Lakini ukiachilia mbali hivyo, tumzungumzie kidogo yule mchambuzi ambaye alikuwa akikandia sana Simba kwamba hawatoboi, maneno yalikuwa mengi Ambokile kama uliona mitandaoni. Jana aliposti picha bwana, yuko na Engineer Hersi pamoja na rafiki yake mwingine pale akisema kikao kizito. Wengi wa kwenye comment wakihusisha kwamba kuna bahasha anapitishiwa jamaa, ndio maana anaiponda sana Simba.
Inawezekana kuna bahasha anapewa, anaitwa Ibrahim Ambokile. Anafaa kazi EFM. Anafaa kazi EFM. Labda tu ni nukuu kile ambacho yeye alikiandika kupitia ukurasa wake. Ukurasa wake unafahamika kama Ibrahim _Ambokile. Aliposti picha iko yeye na Mkaraboko, na Zuberi Mkaraboko kwa ofisi ya GSM, akiwa kwa ofisi ya Hersi Engineer, rais wa Yanga, akiwa na Hersi Engineer Saidi.
Yes, Mkaraboko.
Unaelewa vizuri? Akasema chuma cha Mjerumani, nasema kikao kizito kimeshakamilika. Nini maana kikao kizito? Kwa lugha ya fasihi andishi, kwa sisi ambao tumesoma fasihi, mtu amekoleza wino, kikao kizito kimeshakamilika. Nini maana kikao kizito kwa picha hii? Lakini anasema ila kikao kilikuwa kizito sana, comedian tupu. Hakikisha leo unapiga pesa na hiyo. Umeona vizuri? Chuma cha Mjerumani ni mmoja tu na tu Tanzania, kila mmoja afanye kazi yake. Hii picha unaweza ukaizumu hapo kwenye kioo ili Watanzania waweze kuiona, wasifikiri nadanganya Dr. Mo. Hii picha ni ya Zuberi Mkaraboko, Ibrahim Ambokile na rais wa Yanga wakiwa ofisini kwa GSM, wamekaa kwa nani, kwa Hersi Engineer, wamekaa wanapanga kikao kizito.
Kwa side. Au ni vikao vyao vya business zingine.
Ana biashara gani? Ambokile ana biashara gani? Hata biashara ya kuuza nyanya hana. Mimi niseme tu alifukuzwa Abudi. Unaona vizuri?
Kuzo ama alipata dili jingine Dar es Salaam.
Alifukuzwa kwa sababu tu ya ujuaji kama huu, Abudi FM. Unaelewa? Sisi tunamjua ni mganga njaa. Unaelewa vizuri? Na huu ni ushamba. Umeelewa? Sisi tunamwambia watu wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba, sisi hatumuogopi Ambokile. Ni mtoto mdogo, ni mtu mdogo sana kwenye hii taifa. Hana hata Christmas 5 hapa Dar es Salaam. Christmas 5 hana Ambokile.
Kafikishi.
Hana Christmas 5. Hana, nakwambia. Kama nabisha apige picha miaka 5 iliyopita yupo Dar es Salaam, mimi natoa milioni hapa. Atume aposti picha, mimi nampa milioni 1. Hana. Asete ujuaji. Leo anaichafua klabu ya Simba, leo anaita wachezaji wetu wa takataka. Alisema kwa mdomo wake wachezaji wa Simba ni takataka. Ibrahim Ambokile. Hawa wachezaji wa Simba ni takataka. Ndio alisema Ibrahim Ambokile.
Kajimaliza kabisa.
Alisema kwa mdomo wake. Leo sisi wana Simba tumekaa kimya, hatutaki kumjibu huyu bwana. Kwa nini wana Simba tusimjibu bwana? Wana Simba wote tu wenzangu tumkatae Ibrahim Ambokile na Zuberi Mkaraboko kwa sababu hawa watu wanaichafua klabu yetu ya Simba kwa kimvuli cha kujifanya wao ni wachambuzi wa mpira. Hana uchambuzi wote, amesomea wapi uchambuzi?
Wanasemaga uchambuzi ni maoni na wenyewe.
Maoni wapi huyu? Huyu hana uchambuzi wowote, ni shabiki wa Yanga kindakindaki.
Shabiki wa Yanga huyo.
Ndio maana alikuwa na bosi wake pale ofisini. Kwa hiyo tofauti yake yeye na mimi, mimi navaa jezi ya Simba, yeye havai jezi ya timu yake anayoipenda. Hiyo ndio tofauti yake.
Havai kama wakina Mwalimu Yanga.
Hiyo ndio tofauti yake, lakini yeye ni mwanachama wa Yanga lialia huyu. Kwa anatumia kivuli cha uchambuzi kuiponda klabu ya Simba, kubeza mafanikio ya Simba, kuwaponda wachezaji wa Simba. Aliwaita takataka wote. Leo na Simba tunamfurahiaje mtu kama huyu? Wala Simba tunatakiwa tumuunfollow mtu, tusimfollow na tusimpe ushirikiano.
Na juzi pia alisema kwamba kombe la shirikisho ambao mnashiriki Simba sio kubwa kuliko kombe la ligi kuu.
Aya, huyo mchambuzi gani huyo? Kuna mchambuzi anaweza kuzungumza hivyo hivyo? Kombe la pili kwa ubora barani Afrika, kombe la shirikisho barani Afrika, ambaye bingwa wake anapata mabilioni ya hela. Klabu ya Simba kucheza fainali kapata bilioni 2.5. Kuingia tu fainali. Hiyo bilioni 2.5 unaweza kupata ligi kuu.
Upati.
Bingwa wa ligi kuu achukua milioni 650, milioni 650. Lakini ukiqualify kwenda kuna group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika, group stage hatua makundi tu milioni 850. Ukienda robo finali bilioni 1.5. Ukienda nusu finali bilioni 2. Ukicheza finali bilioni 2.5. Hiyo CAF wanatoa. Na unakutana na timu kubwa kama zile viwango vikubwa vya FIFA kama Zamalek, unakutana na RS Berkane, unazuri Al Masry, sio nzuri.
Nakuelewa.
Leo Zamalek unaweza kufanisha na Singida Black Stars.
Uongo.
Ni tunasema ni mental distortion, labda ana mental distortion. Yaani wewe leo ifanishe Zamalek na Singida Black Stars, mabingwa wa Afrika Zamalek kwa miaka hiyo, timu kubwa ile thamani ya uwekezaji wa bilioni 170. Unajua Zamalek uwekezaji wake ni bilioni 180, hata theluthi ya Singida haijafikia. Leo ukaifanisha Zamalek na Singida, alafu jiite ni mchambuzi, unachambua nini? Mchele? Yule sio mchambuzi, ni shabiki wa klabu ya Yanga, anatakiwa avae jezi ya Yanga. Au angekuwa anaongea ile maneno amevaa jezi ya Yanga, angekuwa anaongea ile maneno amevaa jezi ya Yanga na kuiponda Simba amevaa jezi ya Yanga na kutubeza hivi, tungekuwa tuna shida naye hata saa hizi.
Usingekuwa na shida naye.
Na wala ungesikia mimi, usingesikia tunamjibu. Tungetulia sababu tunajua ni kazi shabiki kuzungumza. Kwa mwalimu Yanga kazungumza juzi jana, akazungumza. Akasema kombe la shirikisho ni bora kuliko kombe la Mapinduzi, kombe la Muungano ni bora kuliko kombe.
La shirikisho.
Tunajua kule ni akili ni wawili tu. Kama alivyosema Bugatti, unaona nzuri. Kwa hiyo hawa ni mojawapo watu katika lile kundi. Kwa hiyo tuna shida naye. Lakini inaposemwa na mtu ambaye amekaa kwenye chombo cha habari, tena chombo kikubwa ambacho ni trusted, ni trusted media house like hiyo ambayo anaifanyia kazi, alafu anaongea utumbo kama huu, lazima sisi wakereketo wa Simba tutoke hadharani tumshambulie na yeye, kwa sababu uwezo tunao na huyu mtu mdogo tu.
Sawa Dr. Mo.
Kwa hiyo tuambie kwamba kama anataka kuwa mchambuzi ajikite kwenye weledi wa uchambuzi, ila kama anataka kuwa shabiki avue hiyo kofia ya uchambuzi awe shabiki.
Avae jezi ya Yanga.
Yes, kama mimi ambavyo mimi kila mtu, kila mmoja ukiniona sura yangu unajua mimi nani? Shabiki wa Simba. Unaona vizuri? Shabiki wa Simba. Hiyo inafahamika. Kwa hiyo nikiiponda Yanga ni shabiki. Unaona vizuri? Lakini leo hii unatumia uchambuzi unaiponda timu moja. Mchambuzi gani ambao kazi yako wewe kuzungumzia mabaya ya timu moja, mema timu nyingine, timu nyingine unaifagilia? Yaani wewe kazi yako kuifagilia Yanga, kuiponda Simba, kuwaponda wachezaji wa Yanga, kuwaponda wachezaji wa Simba, kuifagilia Yanga. Wewe ni mchambuzi? Wewe sio mchambuzi. Kwa hiyo Ibrahim Ambokile na Zuberi Mkalaboko, picha imesadifu, mmeona picha na sio mara ya kwanza. Walishawahi kualikwa futari na GSM na engineer, wakapokelewa na rais wa Yanga pale pale Upanga.
Jangwani au?
Walikuwa Upanga pale pale wanapaita Baraza Restaurant. Walialikwa futari, wakapewa nyama za kutosha. Video nazo mnapita baadaye tutakupatashia picha Instagram pale kupitia Dr. Mohamed Amin kuthibitisha wale mashabiki wa Yanga lialia waliitwa pale na bosi wao wakapewa futari wakara na kuku wa maana. Bosi wao akasema ongezeni kuku, hii ndio Yanga bwana. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo wakaendelea kuramba asali kama kawaida. Wanaendelea kuvuta kwa bosi kwa sababu anaiponda Simba afa anakata kile kipande amtumia Hersi Engineer. Umeona bosi ni mapasua sana leo. Unasemaje? Pam pam pam. Inasoma, inapopa pam pam, imethibitishwa. Sio unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa hiyo huu ni uganga njaa. Wana Simba tuwakatae hawa watu kwa mikono mikubwa, kwa nguvu kubwa, hawatufai, wanatuvuruga na wamepewa agenda, wana special agenda kwa za Cuba ambazo nimefikishiwa, wana special agenda kuitoa Simba kwenye reli. Ndio special agenda wamepewa.
Wawachanganye mashabiki wasifurahie fainali yao.
Yes, kwamba tusifurahie finali yetu na tuchanganyikiwe, tusiweze kufanya vizuri kwenye finali. Tuwaambie tu kwamba hawa ni watoto wadogo sana kwenye hii taifa na hawawezi kutufanya chochote, ni watoto wadogo tena mashamba boy, ni mabushi kabisa. Ambokile amezaliwa shamba huko Mbeya vijijini huko, shamba boy. Bwana hata mimi kwetu Kigoma kuna mataa, alikozaliwa yeye hata taa hakuna. Sio nzuri. Hata taa hakuna Ambokile alikozaliwa. Bwana hata kwetu mimi nimezaliwa meme na ukuta, alikozaliwa Ambokile hata taa ilikuwa hakuna. Shamba boy tu mmoja anataka kujifanya najua, lakini sisi tunamwambia sisi nguvu ya Simba ni kubwa. Na Simba ni dude likubwa sana. Simba leo na miaka 89. Imefika fainali ya CAF mara ya pili. Sio timu ndogo. Hana uwezo wa kuiangusha Simba, hana uwezo wa kuichafua Simba. Ni sawa na kazi bure. Hiyo kazi anayoifanya ni weki ndani ziko tu nzuri. Ni sawa na sukuma ukuta ambapo hawezi kuhama. Unaona vizuri? Kwa hiyo Ambokile ameakanyaga na sisi tuendelea kumpiga spana mwanzo mwisho, na tunawaambia tu wale watu wote ambao wanadili na Ambokile
Sawa Dokta, tuzungumzie pia kwenye hili ambalo kama engineer anavyofahamika ni rais wa Young Africans, lakini pia ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika kikiwemo kilabu chenu cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba mpaka hivi sasa tumeona Simba ametolewa pongezi na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia CAF wenyewe Motsepe kama yeye na watu wengine wengi ambao ni wakubwa tu Afrika wameipa pongezi Simba kufika hatua ya fainali, lakini rais wa vilabu hajafika. Watu wengi wakizua huo mjadala. Kwako wewe, unadhani kulikuwa kuna tija yoyote Engineer Hersi kuipa pongezi Simba Sports?
hakuna tija yoyote. Angetupa pongezi au kutupa pongezi isingetuongezea chochote wala kutupunguzia chochote.
Kwa thamani kwamba yeye ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Of course ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, lakini sasa yeye kutupa sisi pongezi haituzuii chochote wala haituongezei chochote kwa safari yetu ya mafanikio. Unaelewa? Yeye ni mwanachama wa Yanga Afrika, rais wa Yanga Afrika. Hawezi kutupa pongezi sisi. Lakini sisi tulivyoungwana, Mohamed Dewji Mo, rais wetu wa heshima na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, wakati Yanga wanafika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Mohamed Dewji kwa sababu ni mwanamichezo, kwa sababu ni Mtanzania anayependa michezo, alitweet akaipongeza klabu ya Yanga kwa sababu anajua falsafa ya vilabu ni urithi wa wazazi wetu, waitulisie vilabu, ndio Tanzania wenyewe.
Aliripoti kabisa picha.
Si unanielewa vizuri? Akawaposti, akawapa pongezi na wapongeza watani, mmefika mbali, hongereni sana. Maana michezo huyo Mohamed Dewji Mo, unaelewa? Lakini yeye kwa sababu anaendekeza huu ujana wake wa Simba na Uyanga, kashindwa kutumia hata nafasi yake kuipongeza klabu ya Simba. Lakini tunasema hatutaki pongezi zake, tulizopongezwa zinatutosha. Unaelewa?
Hamna shida kabisa.
Hatuna shida.
Sawa, tuzungumzie kesho na mchezo dhidi ya Mashujaa, moja ya mchezo ambao ni mgumu. Mara nyingi hawa wamekuwa wakionyesha wakati mgumu dhidi yenu, na hawa ni miongoni mwa vilabu ambao vinadhaminiwa na GSM. Wakiwakazia mara nyingi mnakimbilia kusema ametumwa na Yanga.
Ameahidiwa milioni 100, hujasikia?
Si bosi zao ndo wamewaidia.
Ni GSM ndo kawaida milioni 100 ili waifunge Simba. Kwa wakati wanacheza Mashujaa na Yanga, usikie kuna milioni 100 imeahidiwa kwa Mashujaa waifunge Yanga. Kwa hiyo unapozungumzia soka la vilabu 8, unaelewa? Hii ndio athari ya GSM kudhamini vilabu 8 Tanzania. Kwa sababu unaona leo amemdhamini Mashujaa. Hakuna timu yoyote ambayo inadhaminiwa GSM Yanga imekosa matokeo.
Imekosa matokeo.
Vilabu vyote ambavyo vinadhaminiwa GSM, Yanga imepata matokeo ya alama 6, maana yake home and away. Unanielewa? Vile vyote ambavyo havidhaminiwa GSM, ameweza kupata nyakati ngumu za kupata matokeo. Ikiwepo Azam, ikiwepo Tabora. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo tuseme tu leo unakwenda kumwahidi milioni 100 Mashujaa, kesho akacheza na Simba. Maana yake sisi tuna mchezo wa finali tarehe 17, finali ya kwanza Morocco. Maana yake wachezaji wa Mashujaa wako tayari tuvunjiwe miguu wachezaji wetu ili waondoke na milioni 100 uwanjani. Sio vizuri? Kwa ni athari hiyo.
Nakuelewa.
Unamwahidi mchezaji milioni 100 wakati ule bana miezi mitatu hajashika mshahara. Unaona vizuri? Anajua leo mechi nikishinda leo napata milioni 100, tunapata milioni 100 tunagawana. Lazima mchezaji huyu acheze rafu za kufa mtu. Na wakati huu taifa inawakilishwa Tanzania peke yake. Inawakilishwa na Simba peke yake kimataifa.
Na Simba.
Tuna michezo miwili ya fainali muhimu ambayo tarehe 17 tunacheza Morocco dhidi ya RS Berkane, tarehe 25 Benjamin Mkapa kulibakisha kombe nyumbani. Unaona vizuri? Kwa hiyo tuseme kwamba bado kuna shida kwenye swala zima la udhamini wa vilabu 8, na ndio maana ukijipigia kelele kuna wakubwa wengi unakosana nao kwa sababu wanajua inawezekana wakawa wananufaika au wakubwa. Unaweza wakawa wananufaika na hivi na udhamini wa vilabu 8, hatujui. Lakini si jambo la kukaa kimya kutokulikemea.
Kama ikitokea na Mo Dewji na mwenyewe akasema anahitaji vilabu vyosalia vidhamini msimu ujao.
Mimi namshauri tu Mohamed Dewji Mo, na yeye kama anaweza, tajiri yetu, vilabu vilivyobakia vyote naye avichukua vipe udhamini msimu ujao. Tuwe ngoma draw Yani kwamba avipata, unajua kwanza kuja kuangalia hiyo sponsorship entity inavyozungumziwa.
8 kwa 8 kwa hiyo.
Yani inawezekana ka timu kapewa tu milioni 100 au milioni 50, which is Mohamed Dewji Mo anaweza, is a billionaire man, unajua. Kwa hiyo vilabu vilivyobakia 8 atenge tu hata bilioni 1. Akipewa milioni 200 200 kuvidhamini, sina sisi tuko na vilabu 8, Yanga na vilabu 8 na sisi tuna vilabu 8. Ngoma draw. Wote ni wadhamini. Alafu sasa watakaokereka sasa ndio watoe hiyo kanuni ya kupiga marufuku watu wasidhamini vilabu 8. Sio nzuri?
Nakuelewa.
Yes, kwa mimi nimshauri tu mwenyekiti wetu wa bodi Mohamed Dewji Mo, tafadhali msimu ujao tunataka tufike mbali sana na tuchukue treble. Ninaomba kabisa na wewe udhamini vilabu 8. Yes, GSM kadhamini vilabu 8. Mwenyekiti wetu Mohamed Dewji Mo, uwezo huo unao, wewe tajiri mkubwa, dhamini na wewe vilabu 8 vilivyobakia msimu ujao. Tuanze na sisi Simba Mokola au MTL au Mohamed Dewji Foundation, udhamini vilabu vingine 8. Na sisi tuwe na vilabu 8 na wao na vilabu 8. Iwe ngoma draw. Na mwisho wa siku bingwa atapatikana baadaye baada ya mwisho wa msimu.
Shukrani sana.
Kila.